Isaya sura ya 24 mstari wa 16. Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu! Watenda hila wametenda hila, naam, watendao hila wametenda hila sana. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila pandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. 21. Tena itakuwa katika siku hiyo, Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu, katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia. Haleluya. Punga mkono wako pale ulipo. Punga tena, punga tena, punga tena. Amen. Yesu yupo hapa, na kwa sababu yupo na kazi zake zipo, yeye ameahidi kila mahali injili ikihubiriwa atakuwepo. Anasema, natazama niko pamoja nanyi siku zote zote, siku zote hata ukamilifu wa dahari, mpaka mwisho. Ukitaka Yesu uwe mpenzi wake, hubiri injili. Hubiri injili tu. Vita vitakuja, lakini una uhakika kushinda, maana Mungu anawajua walio wake. Hubiri injili, jitoe tu kwenye injili, hubiri tu. Unaonekana ambaye anahangaika tu, hubiri tu, utamwona Mungu. Imba tu kwenye viwanja kama hivi, ruka ruka tu, utamwona Mungu. Shangilia tu. Injili ina majibu ya mtu, inamfadhili mtu anaipeleka, inamtetea, ni utetezi. Biblia inasema Paulo akiwa anakwenda Rumi ameshtakiwa kwa injili, na ndani yake humo, njiani humo kuna nyoka, kuna sumu na vyote zilikwenda mbele yake, lakini havikumweza. Dhoruba ilitokea, haikumweza, kwa sababu injili ni maficho. Yesu anaongea na Paulo katikati ya bahari. Ninakuhamasisha napotaka kuhubiri, na kuhamasisha usifikiri injili unapokuwa unashangilia hivi unapoteza wakati. Unalipwa na Mungu, iko thawabu, iko thawabu. Injili inaongeza miaka ya mtu kuishi, inampa mtu nafasi ya kwenda mbali kuliko pale angeishia. Maana Yesu anaangalia ni nani ni mtume, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Ukiitika, Yesu anaichukua hata miaka ya wengine wale walevi, anakupunguza, anakupa wewe, anapunguza kule mitano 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 mitano, anakupa. Hata ingekuja kansa, unapenya tu, unapenya kwa sababu liko shauri la Mungu ndani yako. Unapita hata kama kuna dhoruba, unapenya. Maana Mungu anaiangalia miaka yako kama miaka ya mtu mkombozi.
Mtu ambaye ndani yake uko uhai, ili awape watu wengine uhai. Maana dunia inahitaji mtu atokee. Watu wamechoka, watu wamekata tamaa. Ukiwaona namna hii ni kama wako salama, lakini hawako salama. Maana kipimo cha usalama wanadamu ni Biblia. Biblia inakataa mwanadamu asiyemjua Mungu kwamba yuko salama. Hayuko salama. Kipimo cha usalama ni uzima ulioko ndani ya neno hili. Ukiingia ndani, huu uzima ukaingia ndani ya mtu, huo ndio usalama. Haleluya, haleluya. Roho za uasi, Biblia inazungumza kuna kitu ambacho kinataka kutokea lakini kinazuiliwa. Anasema toka pande za mashariki kumesikika kelele za shangwe, atukuzwe Bwana Mwokozi, atukuzwe Mkombozi, atukuzwe. Kama unanipunguzia kitu fulani hivi, uzito ule, mimi napenda vishindo. Atukuzwe. Isaya naona sauti ya utukufu inayokuja kwake katika roho. Anamuona Mwokozi akijia Israeli ili awape furaha iliyowapotea, maana wameiacha njia. Lakini moyoni mwake anasikia kilio, maana anakaa katikati ya watu waliobadilisha maisha yao, wamempa shetani, wamegeuza njia zao, wamemuasi Mungu, sheria ya Mungu wameikataa, wametafuta maisha yao. Mungu anataka kuja kwao, lakini wako mbali na Mungu. Mungu anataka kuingia maishani mwao kama taifa, anataka ingia katikati ya taifa ili atembee nao, lakini hapati nafasi, anashindwa kuwapata. Wamegeuka, wameitamani miungu, wametamani njia zao mbaya, wametamani mawazo yao mabaya. Mungu anataka ashuke kwa utukufu ili awape utukufu, maana anataka katikati yao atembee, lakini wamekwenda mbali na Mungu. Isaya anasikia kukonda, na mbele yao anaona shimo, anaona hofu, anaona mtego. Hawatavikwepa kwa sababu Mungu asipokuwepo hakuna usalama kwa mwanadamu. Mungu asipoonekana hakuna nuru kwa mwanadamu. Yeye ndiye amtiaye nuru, mwenye kutia nuru. Yeye ndiye ampaye msalama mtu ambaye anahitaji kuwa salama. Leo hii unaweza ukasikitika sana. Leo hii ukitembea utafika mahali ambapo utagundua watu wanahitaji msaada. Hata ukiwaona, hata ukapita. Mimi nimepita sehemu mbalimbali, nimepita. Siku moja nahubiri mahali, yuko mtu ambaye ni mfanya biashara mzuri tu mkubwa. Nilipokuwa nikihubiri namna hii, alikuwa kule buchani, ana mabucha, yuko kule, injili inapita, haipo viwanjani kama hapa, yuko kule, lakini maisha yake anauza bucha, lakini sio mtu wa bucha, ni muuaji. Wakati kihubiri wa injili ni mwaka jana tu hapo, Yesu akiwa viwanjani, hii injili tunayohubiri inasaka watu, haiishii hapa, inakwenda mbali kabisa. Piga makofi kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Hatujihubiri, tunamhubiri anayeokoa. Wakati injili inapenya, moto ulikwenda mpaka sokoni aliko. Alikuwa anampimia mtu nyama pale, ni ushuhuda wake. Alisikia kitu kama moto umepita mahali pale, Akasikia kama mtu amemkamata mkono. Wakati ambapo nahubiri alikimbia na karibia mwisho akaja kwenye mkutano, watu wanamfahamu. Mtu ambaye ana misuli, mtu ambaye ni jitu limejaa. Alikuja pale wakafikiri anataka kufanya fujo. Anaposogea wanamzuia, akamwambia acheni. Yesu yuko mahali hapa. Yesu anatenda kazi, wacheni. Ameletwa hapa, hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote. Akasimama anatetemeka hivi. Anatetemeka. Niliposema atakuokoka, alikuwa kwanza kunyosha mkono, watu hawakuamini. Wakafikiri anaigiza. Wakafikiri anaigiza, maana ni mtu anayemfahamu, hajali, anapuuza Injili. Lakini siku ile Yesu alimkamata. Yesu alimkamata, akaanguka chini miguuni pake, anatetemeka. Baada ya ule mkutano, tulipomwita akaanza kushuhudia. Alishuhudia mambo ambayo kule sikuongea, naongea mbele yako hapa. Ile roho ikamtoka pale pale. Nilipokwenda mwezi uliopita huo, nilipokwenda Mzuzu kule Malawi, wao wako huko Chitipa mwanzoni huko, nilimkuta kule Mzuzu, ametoka kule ameenda Mzuzu. Ni mtu anaipeleka Injili, yuko mbele kwenye Injili, ana kazi zake, ana kazi zake na anaipeleka Injili. Nataka kusemaje? Yesu akisha kushuka mahali analeta majibu. Huyu kijana aliyekuwa amefungwa akafunguliwa, zile nguvu zilizomtesa, zilizomkandamiza zikamwachia. Hii ni jioni ya kuachiliwa, ni majira ya kuachiliwa. Hutakiwi kukaa kifungoni kamwe. Huu ni wakati wa furaha yako. Iko furaha ambayo Mungu anataka kuileta maishani mwako. Iko furaha ambayo Mungu anataka kuiachilia maishani mwako, lakini yuko azuiaye. Jioni ya leo injili hii ikutoe, ikutoe na familia yako, ikutoe na watoto wako, ikutoe na jamii yako, ikutoe na ukoo wako. Umpige teke shetani ili kusudi ile nguvu na watawala iwache. Aje Yesu afukie mashimo, aje Yesu ategue mitego, aje Yesu aondoe hofu. Ndani ya Yesu Kristo hakuna kuogopa. Ndani ya Yesu watu ni majasiri kama simba. Ndani ya Yesu tuna usalama. Ndani ya Yesu Kristo hakuna hofu yoyote, hakuna hofu yoyote. Hata angekuja majeshi ya mapepo hawezi kitu. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Yesu akiingia maishani mwako tu, hakuna pepo wala mchawi, hakuna mwanga wala shetani. Wote wanapiga magoti mbele ya mfalme wa wafalme. Yuko mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu atendaye miujiza na ishara. Kwake hakuna kubadilika. Yeye ni mkamilifu, ile wakamilisha wanadamu. Hakuna yeyote aweze kujibadilisha. Yuko mmoja tu peke yake, Yesu ambaye amethibitishwa na Mungu. Mbingu na nchi vinamfahamu Yesu Kristo peke yake. Hakuna malaika, hakuna mtawala, hakuna pepo, hakuna yeyote, hakuna mtakatifu. Hayupo Petro, hayupo nani, hakuna watakatifu. Yuko mtakatifu mmoja tu ambaye ni mtakatifu wa watakatifu. Mbingu na nchi vinamjua yeye. Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu peke yake ndiye aliyemnunulia Mungu wanadamu kuwa malimbuko ya taabu zake. Yeye okoaye yupo hapa. Jitoe, jinasue, ondoka, pisha ghadhabu inayokwenda kutokea ulimwenguni, maana Mungu peke yake ndiye maficho yetu. Hawezi mwanadamu yeyote akuficha na ghadhabu. Shetani akipita, yuko aweza kupangua yale mapigo Ya Ibilisi. Yesu ameshinda ili washindie wanadamu. Peke yake akisimama upande wa mtu, hakuna chochote kinaweza kusimama. Jioni ya leo, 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 nasema habari zake yeye asiyebadilika. Nasema habari zake yeye ambaye sura yake ni sura ya Mungu, yeye ambaye uso wake ni miali ya jua, ambaye kila kitu kina saluti. Hapa Lyamkena yupo na vita. Yesu wa Nazareti, Yesu tenda miujiza. Yesu hey, habari zake nazifahamu, habari zake nazielewa. Sibatish.